Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Rushaynah pamoja na Dulla Makabila. Bado tuko na video mbalimbali ambazo bwana zinazidi kupostiwa, na siku ya jana walikuwa wote kule Yombo ambako kulikuwa na show ya Dulla Makabila na Rushaynah akawa amepanda kama surprise na Dulla Makabila akawa ametambulisha kwa washikaji zake kwamba bwana huyu kwa sasa hivi ndo shemeji yenu, watu wakafurahi na nini na vitu kama hivyo. So alipewa maiki na kuweza kuwapa hai mashabiki zake, mashabiki wa Dulla Makabila. Hebu nadhani tumsikilize hapo, alafu nitawasomea kitu gani ambacho watu wameweza kukizungumza. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, manake Rushaynah ndo kukiri hivyo kwamba bwana yeye yupo katika mahusiano na Dulla Makabila, au sio? Akaja akasema hii ndo nyimbo aliyoimba Mocco Genius. Anasema we na bwana wako mpya mmekutana wote hamna hela. Na huyu akaja akasema pia kwamba kwa kweli kwa sababu kwamba havinogi na wala Haji Manara havimshtui hata kidogo. Tena atasema kama wamekubaliana Dulla Makabila aoe kwamba tena atasema kama wamekubaliana Dulla Makabila aoe kabisa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hadi leo alikuwa hajapata bwana tu. Alikuwa Haji Manara alijua Haji Manara atamrudia au? Kwa sababu kwamba Rushaynah ni mzuri aisee. Haji Manara akakosea sana, hakukosea kuzilai. Kwa sababu kwamba mzuri hila hajielewi. Hapo anafanya nini? Kuzirai hakuna mtu aliona kama Haji Manara alizirai. Watu wanaishi kwa kutegemea umbea. Yakaja akasema naona mwenye bwana asingemruhusu aje hapo. Yakaja akasema kama hivyo, kumbuka hata Zailisa alishaliwa na Dulla Makabila. Hiyo inaitwa GG, both team to score. Yakaja akasema kwamba mjini lilia bahati ese, usilie uzuri. Anasema ndo hii sasa. Mwingine pia akaja akasema kwamba Manara hawezi hangaika kwa hili danga, kwa hili dangaji. Mwingine pia akaja akasema japo alizimia ila huyu mwanamke tamaa zinamfanya kwamba tamaa zilimfanya mkimbie Haji Manara. Matokeo yake kaona nje kugumu, sijui alikokimbilia, kwamba sijui alomkimbiliaga akamuacha, kaona nje kugumu, kaanza kujichekesha chekesha. Anasema kwamba na vimessage kwa Haji Manara DM akifikiri atatongozwa upya. Cha ajabu message hata haijibiwi. Sasa kaona aende kwa Dulla Makabila, yani hapo Dulla na yeye wanateseka, bado wanacheka hadharani, ila mioyoni wanateswa na Haji Manara. Ingelikuwa bado anafikiri na huyu dem, vile message vingejibiwa haraka sana, kwamba Haji Manara angelikuwa bado anafikra na huyu dem, basi vile message vingejibiwa haraka sana. Yakaja akasema pia kwamba barua yote hii uthibitisho gani kama yeye na Dulla Makabila ni wapenzi? Yakaja akasema acha wivu, anasema mtandaoni kote leo ni Dulla Makabila na Rushaynah tu, mpaka tumesahau leo ni birthday ya Mama Samia na kiki za watu za kuoshana miguu. Yakaja akasema kwamba Rushaynah ndo kiki, kasa kwamba umesahau peke yako. Dulla Makabila kapauka, ndo Rushaynah ni mchafu mchafu tu, nguo sijui ya Karume kapo ya Mburahati. Huyu akaja akasema kwamba anajidhalilisha tu, badala atafute mtu wa maana kama ex wake. Ana kazi ya kujidangisha kwa mwanaume ambaye hafiki hata robo ya ex wake. Du, anasema kwamba maskini aibu kweli kweli. Akaja akasema sema Rushaynah anapenda kweli trending. Sasa kwamba hana lolote, anaumia tu, akadange mbele huko. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe nawe, anasema kwamba bwana wako mmekutana wote hamna hela. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Dulla ana hela bwana, kwani anakula kwako bosi? Sasa kwamba hivi kumbe mtu ili awe na hela hadi awe anarishwa. Asante kwa elimu, sikujua hilo. Next time nitarekebisha kauli. Yakaja akasema kwamba wanamrusha bi harusi na na bwana harusi roho. Yakaja akasema Rushaynah ni mzuri sana lakini ndio hivyo hajitambui. Kwa sababu kwamba Rushaynah anapenda sana kutrendi na hana nyota ya kutrendi maskini. Kama alishindwa kutrendi kwa zungu kama alishindwa kutrendi kwa zungu mwenye hela zake, hapo kwa Dula hatoboi. Naona bwana. So huyu hapa anasema Rushaynah anapenda kutrend lakini kama alishindwa kutrend kwa Haji Manara na akona pesa zake, kwa DULLA Makabila hatotoboa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba yani bora umeongea ukweli, vijanoga kama Poshi na Harmonize. Jana anajitahidi lakini wapi. Huyu dada Rushaynah angepambana huu muda kutangaza matangazo Instagram yangemuingizia hela sana. Sio kwenda kwa huyu msela ambaye hawezi kumuonga hata milioni. Anasema kujizalilisha tu, yani chefu, kwa sababu kwamba wanatia huruma sana. Bado tupo na Manara, rais mpya wa jamhuri. Anasema kwamba bado tuko na Manara, rais mpya wa Januari. Ada, madeni, kodi sio shida zake, mpaka mapenzi ya muue. Yakaja akasema kwamba mpaka mapenzi ya muue. Huyu akaja akasema pia kwamba kawaida sana, hamna lolote mjini nyota, bila hivyo utaonekana choko. Bwana harusi hapo ataamka yupo kwenye ndege anaelekea honeymoon na mke mwenye katani kichwani, yani maji Mangara ana shida si mchezo. Alafu mzee mzima anahangaika Insta. Kweli wanawake wamekuwa ni wa mitandao kutafuta trending. Anasema kwamba tuwape muda tu, huyo Lisa ataondoka siku si nyingi. So yeah, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.